J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Epmark Bodensa Ball Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote wanaopatikana katika maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguni Lozana mkabala na kota polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakwenda kukupa zaidi taarifa zao. Sasa taarifa ambazo zina trend hivi sasa ni kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Aprili 20 mwaka 2024, ambapo Young Africans atakwenda kuweza kumkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Joto limekuwa kubwa zaidi, maoni yamekuwa mengi zaidi na taarifa mbalimbali zinajitokeza kuelekea katika mchezo huo baada ya Simba Sports Club wao kuweza kusafiri kwenda mpaka visiwani Zanzibar kwenda kuweka kambi dhidi ya Young Africans, na Yanga nao wako ya Victown kuweza kujiandaa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuvaana na Simba Sports Club. Lakini taarifa ambazo hivi sasa leo zimeweza ku make headline, yani kuweza kugonga vichwa vya habari vya kimichezo, ni kuhusiana na taarifa za baadhi ya upande mmoja kwenda kuwashawishi wachezaji wa timu nyingine kwa kuweza kuwatumia SMS au message kwenye simu zao. Sasa tukitazama WILSON Oruma, mchambuzi wa soka kutoka EFM na TVE, ameweza naye kutoa maoni yake kwa hii taarifa inayosemekana kwamba kuna baadhi ya upande wa viongozi wa timu fulani wanakwenda kuweza kuwashawishi wachezaji wa timu pinzani kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ameweza kuandika, halafu kama wewe ni kiongozi umetumia pesa nyingi zaidi kwenye usajili na kocha bora wa wachezaji na pre-seasons, na bado unampigia simu mchezaji wa timu pinzani unampa pesa acheze chini ya kiwango. Tambua kwamba wewe ni kiongozi dhaifu mno kuwahi kuishi. Akaandika, wewe ni kiongozi dhaifu mno kuwahi kuishi, mnisaidie kumwambia jamani kwenye comment session hapo Cockroach. Ameweza kuandika hivyo WILSON Oruma ambaye amejaribu kuweza kueleza hayo ambayo yanajitokeza hivi sasa. Watu akawa wana comment, wanataka kufahamu ni nani. Je, ni uongozi wa Simba Sports Club ama ni uongozi wa Young Africans? Lakini Jemedari Saidi lakini WILSON Oruma ameweza kuendelea kuweza kuandika, ghafla kuelekea Kariakoo Derby nimekumbuka ule mkataba wa mashirikiano baina ya TAKUKURU na TFF kuzuia rushwa michezoni. Natamani kujua mpaka sasa yamefikia wapi, kwa sababu tuhuma za rushwa kabla na baada ya mchezo huu ni kitu cha kawaida sana. Simu za wachezaji ziko bize sana kwelikweli. Tuhuma za rushwa kwenye Kariakoo Derby imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ndugu zangu, TAKUKURU Simu za wachezaji ziko bize kupita maelezo muda huu. Ndugu zangu, TAKUKURU, simu za waamuzi pia zimekuwa zipo bize kweli kweli sana nyakati hizi. Najua mnafanya kazi nzuri sana kwenye maeneo mengi, lakini ongezeni nguvu huku kwenye michezo, especially hii Kariakoo Derby. Najua sometimes kazi yenu inaongeza ugumu na ukweli kwamba ushirikiano wa wadau umekuwa ni mgumu sana, lakini kuna jambo linapaswa kuweza kufanywa. Kariakoo Derby inanuka rushwa. Ameweza kumaliza hivyo Wilson Oruma, mchambuzi wa soka kutoka EFM na TV, kwamba yeye anaona dabi ya Kariakoo inanuka rushwa, rushwa inapitika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo anaomba TAKUKURU kuweza kusimama imara kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuzuia hizi changamoto ambazo zinakwenda kujitokeza. Ndio taarifa ambayo hivi sasa imemake headline kubwa sana kwamba kuna viongozi wa timu kati ya Simba na Yanga wamewapigia wachezaji wa timu pinzani na kuweza kuwatumia message waape pesa ili waweze kucheza chini ya kiwango. Hilo ndio tetesi ambazo zinasemekana. Hatujui kama ni kweli ama ni vipi. Wanaomba TAKUKURU iweze kuweza kuishughulikia hili swala ili kuondoa changamoto ambazo zitaweza kwenda kujitokeza kwenye mchezo huu wa Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii taarifa? Kama kweli ipo, je, TAKUKURU afanyeje na uongozi uchukuliwe hatua gani? Na kama haipo, kipi ambacho kiweze kufanyika kuhakikisha kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo watu watakwenda kuweza kufurahia kwa kiasi kikubwa sana na si kuleta lawama kwa baadhi ya watu. Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yaani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana Buguni Lozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi. Ofa zinazidi kuendelea. Saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa huduma ya simple makeup kwa shilingi 5000, kubudry nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000. Ukihamia saluni za kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2000 tu. Unaweka wave, magic, black kwa bei nafuu sana. Kuosha saluni ya kiume ni bure kabisa. Cha msingi wahi kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Au tembelea kwenye ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.